Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Safari ndefu sana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Chitohori Mtwara, ambako ni familia za watu maarufu fulani hivi ambao pia wanapatikana huku. Ndugu yetu Chinga Ibra anatokea huku, lakini pia Konde Boy Mjeshi. Ukimzungumzia Harmonize unaizungumzia Mtwara, lakini unaizungumzia Chitohori. Bwana, mbele ya kamera tupo na mjomba hapa ambaye unamuona, ambaye katika kupita pita kwetu bwana tumepewa za ndani kabisa zile kwamba huu ni mjomba wa Harmonize kabisa yani, na tukajaribu kuongea naye mawili matatu, alivyotuthibitishia tukaona tupite naye mbele ya kamera ili tuweze kupiga naye story mbili tatu. Mjomba, mambo vipi?
Poa kama kaa brother.
Uko fresh?
Niko poa brother, vipi wewe?
Bwana, mimi nimepewa tu zile za ndani kwamba bwana mshikaji huyu ni mjomba wake kabisa na Harmonize, nikasema sio mbaya, tukapiga story na Watanzania pengine wakafahamu kama ni kweli au iko vipi. Kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharafi Mohamed Njeule.
Sharif Mohamed Njeure.
Kutokea kijiji cha Chitohori huko.
Wewe ni mjomba wake na Harmonize kweli kama ambavyo watu wameniambia?
Yani nangu Harmonize mjomba wangu. Nangu.
Mjomba wako kabisa.
Mjomba wangu kabisa. Kuzaliwa mamangu mimi hapa, baada ya kuzaliwa mamangu mimi akaja Harmonize.
Huyo Harmonize.
Kwa mimi mtoto wa pili yani kwa mama yani ambaye ni dada yake Harmonize.
Yeah. Ambaye wa kwanza ni dada yako au ni kaka yako?
Wa kwanza kakangu anaitwa Juma.
Juma.
Yeah.
Yeah. Kwa sasa mjomba anasema ni mjomba wake kabisa na Harmonize na mama yake na huyu hapa ambaye mnamuona mbele ya kamera anazaliwa pamoja na Harmonize kabisa. Kwa hiyo mjomba Konde Boy wewe, yani mjomba kabisa, ile ni mama. Wanasema mjomba ni mama, yule ni mama yako kabisa.
Yule mama yangu kwa sababu yeye ndo kanilea toka kipindi kile kakangu hajajinani, kwa sababu toka tunaenda shambani Harmonize kabla nani Jomba Rajabu kabla hajaenda kule mjini kwenda kujitafutia, yeye ndo alikuwa anakuja shambani kule kunilea kipindi kile nipo mtoto. Unaona, alikuwa anakuja hadi kule kuja kunilea. Mamangu analimalima kipindi kile. Kwa hiyo hata alipotoka Mjomba Rajabu kwenda kule nani mjini kule kwenda kujitegemea, yani mimi kipindi nilikuwa sijitambui kidogo, sababu katoka muda sana, muda sana. Muda sana alipotoka kwenda mjini.
Kwa sasa hivi wewe unasoma au unafanya shughuli gani hapa Chitohori?
Hapa Chitohori mimi nimeacha darasa la tatu. Baada ya kuacha darasa la tatu, mimi kazi yangu ilikuwa tu, nilikuwa na fundi wangu, ilikuwa kazi yangu ni kusaidia fundi ujenzi. Baada ya fundi ujenzi sasa hivi nipo tunajibangaila bangaila tu.
Bangaila bangaila mjomba, huko akuelewe.
Yeah, sasa hivi nipo tu mjini. Sasa hivi sina kazi kiukweli.
Mjomba Konde Boy unawasiliana naye?
Jomba Harmonize mara mwisho kumuona alipokuja kule na huku, alipokuja huku Chitohori hapa. Alikuja kutembelea tembelea ndugu hivyo. Unaona, nikasikia mjomba kafika pale, nikakimbilia na zao kaenda kumpokea mjomba yetu pale. Bana alikuja hapa kaenda pale na Ngwanda Mtwara mjini pale, akaenda kufanya show, akarudi. Kwa hiyo ndo mara mwisho kumuona mimi mjomba pale.
Simu vipi kupitia labda mama huongei naye ili kama maisha fulani hivi na wewe uende kule Dar es Salaam ukapambane naye?
Hapa ndo napambana hivyo niende kwa sababu namba ya bibi mwenyewe, namba ya bibi nayo, ila Jomba Rajabu ile kweli sina. Namba ya bibi nawasiliana naye mpaka sasa hivi.
Labda bibi ushamwambia labda kwamba akiongea na Rajabu amwambie kwamba bwana mjomba wako huko anataka aje mjini.
Yeye aliniambia hivyo. Kwa kiukweli nilimwambia kuhusu mjomba, akaniambia mjomba wako sijui majukumu mengi, yani majukumu mengi. Yani ameshindwa tu kuniweka tu wazi kwamba usiende kule hivi na yani kaniambia kiutu uzima. Kwa hiyo nimeshaelewa yani kwa mtu ambaye ameendelea. Ila naamini ipo siku nitakuwa naye pamoja. Na naamini hivyo kwa bibi nawasiliana naye vizuri. Sina ukorofiano na ule kivile yani nawasiliana naye vizuri tu, ila naamini ipo siku tutakutana na Jomba Rajabu, nikienda kule mjini tutawasiliana tu vizuri.
Rajabu yeye Harmonize anasema ndoto yake kubwa ilikuwa ni mpira kuliko kuimba, alafu Mungu kama akamjalia tu mziki ndo ukampa mafanikio. Alivyokuwa huku Chitohori ni kweli yani alikuwa ile yani anapenda sana mpira au pia hata kuimba ndo ilikuwa
Mjomba Rajabu kiukweli yeye alikuwa golikipa. Alikuwa golikipa. Kazi yake kiukweli ametoka golikipa, maana hajachezea ndani kabisa, alianza golikipa. Kiukweli akawa yani na ndani alikuwa na kipaji cha ndani na golikipa, lakini mara mwisho alivyokuwa anacheza alikuwa anacheza ndani. Golikipa akaachana nao. Yaani kigolikipa Jomba Rajabu alikuwa na daka.
alikuwa anadaka kweli kweli.
Mungu na mtume tena, hakuna mwingine alikuwa anamfikia kwa sababu Jomba Rajabu alikuwa na daka. Yaani kudaka ile, lakini wengi ndio tunaelewa kijiji cha Chitohori kwamba Jomba Rajabu alikuwa golikipa.
Kwa mara ya kwanza mliposikia nyimbo ya Harmonize na mkasikia kabisa sasa jamaa ametoboa, yani ile Chitoholi na Mtwara nzima na Tanzania nzima anajulikana sasa. We binafsi uliichukuliaje kama mjomba wake na ulijisikia?
Mimi nilijisikia furaha sana. Na sio mimi tu mjomba wake. Hata wale wenzangu ambao nilikuwa nacheza nao toka wadikidiki wadogo wadogo ndio nacheza nao hadi sasa hivi. Yani wote wanaelewa. Kiujumla kijiji chote kile cha Chitoholi pale. Kama mtaa wa juu kule, mtaa wa juu kule kule bondeni Makwapa kule na kule hivyo hivyo walikuwa na furaha. Kwa sababu nilipofika kule waliniambia nyimbo ya mjomba wako inapiga. Nikaisikiliza kweli, mjomba wangu ndio. Nikatoka pale hadi nyumbani. Kaenda hadi kwa bibi kule. Wakati na mtaa wa pale pale kwa mzee Hakatu pale. Pale pale kwa
Matatizo yatakwisha lini?
Nilishangilia kwanza, sikuamini kama ndio yeye mjomba, kwa sababu nilijivunia sana kwa na mjomba. Mjomba kweli anaimba, nilikuwa siamini. Kwa sababu nilikuwa siamini kwa kweli.
Nyimbo zake kama tatu hivi ambazo huwa unazipenda sana mpaka sasa hivi kwenye mziki wake mjomba wako.
Yani ya kwanza tangu lo kweli. Ya kwanza yani inguipilika ni nangu ya kwanza. Pavele ya kwanza matatizo, ya pili ngupilika ni na meni, ngupilika na meni, ngupilika na meni kanyimbo ntani ndi. Never give up. Alafu pana nyimbo moja aliyowekea mwisho kabisa. Vaichema wapo. Wapo. Alafu pavena nani hapa? Nani? Ya nani hapa? Amsingo again ya mwisho. Alafu na atarudi. Yani hizo kiukweli brother. Brother hapo niambii kitu. Hata kwenye flash yangu sasa nikienda kuchukua nikiplay hapa ni Harmonize tu. Yani nyimbo yani nimechanganya msanii kidogo nilinichanganya. Nani huyu hapa? Yule kiukweli mjomba wangu mdogo, niseme mjomba wangu mdogo kwa sababu sio karibu na mjomba Harmonize Ibra. Kwa sababu huyu na yeye ndo msanii wetu na huko huko.
Flash yako imejaa nyimbo za ndugu zako tu, msanii mwingine ambaye sio.
Yani blaza. Yani mimi nyimbo ambazo nyimbo kiukweli nyimbo albamu ya Harmonize ya kwanza nayo, albamu ya pili nayo, yani tuseme nyimbo zote nazo. Msanii ambaye nimechanganya kidogo, ambaye nimechanganya Ibra. Ibra Alikiba, yani nani ndo nguva pilika ni nangu kiukweli, na kayundi ngupilika ni yani ndo nguva pilika ni muda wohe. Yani kiukweli Mungu nantume tena ndo nguva pilika ni.
Kuna nyimbo ya Zuchu kabisa kwenye.
Asubutu. Zuchu. Mna kitu haina haitatokea Zuchu. Zuchu wa Diamond wa mashavu. Nyimbo ya Mondi yenyewe sina kiukweli. Sina.
Kabisa.
Nyimbo ya Mondi sina. Mungu nantume tena nyimbo ya Mondi sina.
Upendi tu au huna nyimbo yake hata ambayo uliwahi kuielewa?
Ladha. Yani kwa sababu mimi hapa hata kama Mondi simpendi. Sasa hata kama kamuinua brother kafika pale hapo sasa hadi sasa hivi brother kawajini. Nani mjomba kawajini kashindikana. Yani mjomba Rajabu sasa hivi anaimba kumpita mwene Mondi. Mondi anampita, Mondi na kachinu. Unaona? Mondi nazi unakati iko na kambe katika chamani nazi. Nazi katika chamani nazi. Wote mkata uelewe chamani. Yaani kuta nazo na kati. Kwa hiyo na kongoliko nasikiliza nyimbo za Zuchu. Mungu nantume sisikilize nyimbo ya Mondi inkuipenda nangu moja tu.
Ipi?
Nyimbo ya Nyimbo ya Nitarejea.
Unayopenda ni moja.
Ndio nyimbo naipenda. Basi zaidi hapo hamna nyimbo nyingine ninayopenda. Zaidi hapo hamna nyingine ninayopenda kiukweli.
Nitarejea.
Nitarejea hapo ndo basi, kwanza hapo sijamsikiliza tena. Sijui kama natoa nyimbo sijasikiliza, lakini mimi asubuhi nikiamka asubuhi ni Rajabu, mjomba Rajabu, Ibra.
Wanasema wasanii wanapofanikiwa huwaga wanavyotoka huku vijijini huwa wanasahau walipotoka na kufanya maendeleo kwenye vijijini kwao huku inakuwa ni shida. Kwa upande wa mjomba wako ni vipi? Maana ni miaka mingi tokea aende Dar es Salaam na amefanikiwa. Nyumbani huku vipi, anafanya yale mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya kwenye familia na nyie ndugu zake?
Kiukweli mjomba Rajabu hana roho ile kama ya watu wengine. Sababu siulizani kama yani kuendelea kwake hata kwa mtu wa kuzunguka zunguka sana hata ajali familia yake, lakini mjomba Rajabu alikuwa anafika pale bibi akipika chapati, chapati za kupika kabisa. Yani za kusukuma zile. Anakula ajali, sio ni kama hata kula, unaona? Anakula akitukuta kama anacheza pool pale sokoni, yani anahumiti hutu. Huyo jomba Rajabu, watu wote wanashangilia, akatokea. Yani sio mtu ambaye wa kujitenga sana, eti kwamba sijui kwamba mimi sijui muda wote kwenye gari, akifika pale mabodyguard wenyewe hawafanyi kazi, tawe kukaya nani atakayemgusa. Yani hivyo tu, hamna mwingine. Yani kiukweli hana dharau, kwa sababu ukiangalia nyumba ya bibi yenyewe alimjengea. Nitaenda kuwaonyesha kutoka nyumba ya bibi alimjengea yenyewe. Kiukweli Mungu anijalie vile afike mbali na tuseme amefika mbali hivyo hivyo napenda. Kwa mjomba Rajabu.
Mjengo wa maana.
Mjengo wa maana, akajenga nyumba yenyewe, nyumba yenyewe. Yaani ling'ande yenyewe, nyumba ya kutumbula.
Na ile gari ambayo alimkabidhi bibi pamoja na babu bado zipo?
Gari ya babu ipo. Gari ya babu ipo, Alphard nyeupe mzigo. Gari ya bibi Harrier.
Hali ya mpya. Hata Ijumaa nilimwona anaenda nayo kule nani msikitini, anafuata nayo.
Anaenda msikitini.
Anaenda naye msikitini hadi sasa hivi ipo. Hata mkisema sasa tunatoka tukaonyeshe kule tukaonyeshe.
Sasa mjomba, wewe una kipaji chochote kweli? Kama ndugu yetu yeye anaimba vile sana, pengine wajomba nao vipaji vimo.
Yani mimi kiukweli, mimi kama mimi, yani kipaji changu sijakinani vile, kwa sababu hapa kwetu kuna nani kijiji jirani hapo Lukokoda. Yani kazi yetu sisi ilikuwa tunatembea kwenye mashule tunatafuta mfanya ni comedy namba 1 yani. Yani mimi kazi hapo brother, Labda tutakesha.
Unafanya comedy.
Nguna ntume tena na.
Hebu kama dakika moja hivi, hebu tupe kitu waone hao.
Yani waone live, waone jinsi ninavyochekesha. Pelikanila mwenu. Nangu ni banka. Ni banka nangu ni chochi. Ungo nopimbuka jimulaje. Ni banga. Unaona? Ni banga nangu lokona mitete jine ngolokela hapa.
Maana ambao hawajaelewa sasa, kuna ambao hawajaelewa bwana hicho kilugha.
Yaani ambao hawajaelewa. Kiukweli yani niwafafanulie.
Fanya kwa Kiswahili ili watu waelewe.
Lakini bwana Kimakonde na Kiswahili, yani ipo nimesema hivi, mimi hapa nina uwezo kuchezesha mapua. Haya nikachezeshe. Mmoja achezesha, na inaweza kanachezesha kama mimi. Yani ndo kazi yangu. Kuna kuchezesha sikio. Yani ndo kazi yangu. Zote ni kazi zangu.
Unaenda kwenye mashule.
Kwa sababu shule na kule tunatia maneno kwa ni uchekeshaji wa comedy, yani ndo kazi zangu. Lakini muziki mimi kama Mjomba Rajabu mimi sina kipaji cha muziki kama Mjomba Rajabu. Yaani ningekuwa na kipaji kama hiyo, mimi ningeenda huko mjini. Ila naamini kazi ya comedy itani kwa sababu ndo kazi yangu labda.
Yes, bwana tumepita bwana Chitohori hapa, tumetafuta tafuta ndugu zake na Harmonize kwa ajili ya kupata mawili matatu, tukakutana na mjomba hapo Harmonize ambaye tumepiga naye story ambazo na imani pia utakuwa umeenjoy kufahamu baadhi ya vile ambavyo tumezungumza naye. Neno la mwisho bwana sasa kwa mjomba kule Dar es Salaam.
Yani mimi kama mjomba wangu Rajabu. Yani kama ataniona mjomba Rajabu. Yani ajue kwamba mjomba